Wa pili.
Wa pili, wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza nilijifungua ilikuwa mwaka 2015. Nimemaliza miaka 5 sijapata mtoto mwingine.
Miaka 5
Nikahangaika kwa waganga, nimetembea, wananiambia sijui ni mizimu, sijui ni yani mambo mengi mengi.
kwa waganga.
Nilipokanyaga hapa tulikuwa bado tunasali pale.
Kwenye Rahewa.
Nilikuja kasali mara ya kwanza, mara ya pili. Nikaona hapa hamna kitu. Nikarudi nyumbani. Nimemaliza mwaka nimepumzika tu.
Nyumbani umekaa tu.
Nikatoka. Yani leo nyingine nikaanza tena kwenda kwa waganga, natembea natembea.
Kwa waganga.
Sikupata kitu. Yani roho yangu ikaniambia yani siendi tena kwa mganga. Kila unakoenda laki inaenda. Kila unakoenda 50 inaenda.
Laki
Kila unakoenda. Nikasema siendi kwa waganga, ngoja nirudi.
Sasa uliporudi huku ulileta laki ngapi?
Sikuleta Ndio tukawa bado tunasali hapo. Nakumbuka siku hiyo tunatokea pale tunakuja kusomba matofali ya kujenga hapa kanisa. Mchungaji alinitamkia neno moja sitasahau. Akaniambia wiki ijayo nataka uje na ushuhuda.
Amina.
Mchungaji huyu huyu. Nikasema
huyu huyu.
Ushuhuda wa mchungaji sasa, ngoja. Nikaenda nyumbani nikapitisha mwezi mmoja, nikasema ya hivyo hivyo kila siku nimezoea, miezi mitatu inapita. Nikasema ngoja nikatafute kipimo. Nilijipima mwenyewe, hakuna aliyenipima, maana nilikuwa na yani kila mwezi ukipita naenda kupima kila mwezi ukipita. Ndio nikawa nimepima, ikaingia ile mistari miwili, nikaonyesha kwamba nina mimba. Nikawa sijaamini, nikamuita baba mkwe wangu. Nikamwambia baba hivi na hivi na hivi, akaniambia ngoja tukapime. Ananipima akaniambia Baitani.
Yeye ni daktari. Aha.
Akaniambia wewe ni mjamzito. Yaani siku hiyo yani sijui ni, yani niliona kama nyumba yani imekuwa, nilisifu humo ndani.
Yesu ni Bwana.
Nilisifu. Nikasema asante Yesu. Nikasema Mungu sijui nikutolee nini, sina cha kukupa.
Ndio.
Ndio nikawa nimekuja hapa. Tulikuwa bado tuko wachache kama 15 50. Nikaja hapa nikamshuhudia mchungaji. Yaani watu hata hawakuamini. Hivi huyu ndiye alikuwa anakuja hapa analia kabisa. Nikamshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu. Nikawa sasa mimba imekuwa. Nikija kanisani mtoto anacheza. Nikirudi nyumbani mtoto kimya.
Analala.
Nikija kanisani mtoto anacheza. Ikafika siku za kujifungua. Kawa namuomba Mungu, Mungu naomba nizae siku ya Jumapili ambapo watakuwa kwenye maombi na mimi wananiombea. Ndio ikafika, ilikuwa Jumamosi, tukaja huku na Wadevota na wa Mama Joshua, tukafanya usafi vizuri vizuri, nikadeki, nikamaliza, nikaenda nyumbani. Ile nasikia kama vile mashimba shimba. Ndio nikaenda, nikarudi nyumbani, nimerudi nyumbani saa 11 Jumapili kucha. Ndio nikawa nimepelekwa hospitali na Devota. Nafika hospitali wananiambia njia haipo ya kujifungua. Kwa hiyo na hiyo njia imepondwa pondwa, yani kama vile imechanwa chanwa na wembe, huwezi ukajifungua mpaka kwenye operation. Nikasema Mungu, nikagoma siendi kwenye operation. He, Devota akasemaje, kubali tu. Hapo yani uchungu uliniuma saa 11, saa 12 ndo naenda, nimeshafika hospitali, wananiambia mtoto amechoka. Yaani hawezi hata, yani kuna kufa mtoto au kufa wewe. Nikasema siwezi nikafa mimi, wala mtoto wangu hawezi akafa. Ndio tukaingia, wakatafuta madokta. Kila dokta wanaomtafuta hayupo, hapatikani. Kila dokta wanaomtafuta hapatikani. Yaani hapo dokta alipopatikana umeme ukakata. Ulipokata umeme nikasema Mungu, hivi mimi kweli sipati tena mtoto? Angalau hata nifanyie operation nipate nini?
Mtoto.
Mtoto. Yaani hapo hapo kama vile yani yule baba aliingiliwa, nenda mkawasha mashini, wakaenda wakawasha mashini, wakarudi. Wamefika pale Umeme ukarudi, ndio nikapelekwa seta, napelekwa seta, wananiambia sali sala yako ya mwisho.
Kama unataka kufa.
Nikasema mimi sisali sala ya mwisho.
Baada ya hapo sasa ndio unakwenda.
Baada ya hapo wakanifanyia operation, wakakuta mtoto, mimi ni kila anatakiwa apokee mtoto. Kila chakula yeye alikuwa hali ameishi tumboni miezi 9 hali
Hari miezi 9 hari chakula tumboni.
akazaliwa yani kama mzee. Wakakuta amefungwa, kumbe tumboni walishatenganisha.
Na shetani akafunga
Alishatenganisha mimi na mtoto. Kwa hiyo mtoto anaishi kivyake tumboni na mimi naishi kivyake.
na mama lakini Yesu akaweka uzima.
Lakini sasa hivi yani mwanangu
Ana akili. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa ufupi sana muda unatuacha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen. Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani nimezaa katoto karembo afu kanajihadhari.
Amina.
Nilizaa mtoto huyu nikiwa najitupatupa, yani sijijui, sijisahau.
Ukiwa kichaa kabisa.
Yaani kichaa kabisa iliyotakika nikashindwa na kula. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amina.
Yesu juu.
Yesu juu.
Yaani mikono juu.
Juu.
Yesu.
Amina.
Yaani nashinda hata kuongea nikifika kwenye madhabahu hii.
Amina.
Sasa kimbiwa na mume, watoto nikizaa watoto 6, aka nikaa 6. Nijifika hapa na jitupatupa na jitupatupa, yani Mungu ni mkubwa.
Ni Mungu. Amina.
Aendelea kunitendea na haki iwe kweli kabisa.
Amina, amina.
Nilizaa mtoto huyu wa 6 hadi na ndoa ikanikimbia. Mpaka sasa ndoa yangu ilishakakimbia, mwanangu yuko anahangaika, anakuliza, analishwa na bibi yake, hata hajijui.
Amina.
Alizaliwa kwenye madhabahu hii.
Bwana anaenda kutenda. Amina.
Azidi kunitendea Mungu na watoto wangu wabarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mbariki Mungu Baba, ukamtendee haki na kweli.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakumbuka huyu dada sasa mama kidogo. Wakati anazaa huyu mtoto, nafikiri wengi wanajua kipindi hicho ni wanamfunga kamba, ni kichaa kabisa wa kufunga kamba. Lakini Mungu akatenda muujiza akazaa mtoto. Na wewe wako anakuja kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Hata kama shetani amekufunga kwa namna gani, wakati wako unafika.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Hauko mbali ni leo.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unitulize roho kwa kuniombea watoto wangu nikiwaona mahala wanapoishi, ili nikae imani salama na mtoto wangu.
Bwana anawabariki kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kuniona hivi. Maana zamani watu mnaniona nilikuweje? Anayekumbuka kumbuka.
Ulikuwa mwekundu. Bwana asifiwe.
Kwanza nilipokuja hapa nilikuwa mnene tena wa ajabu tu wakati nakuja hapa. Nilipofika hapa nilikuwa na mapepo, yani nilikuwa naanguka tu, yani muda wote tu naweza nikaanguka hata nisijitambue, yani nakaa tu. Mara ya kwanza nikaolewa, nilipoolewa nikaishi kwa mume lakini sikupata mtoto. Nikaenda kwa mganga mmoja akanipa dawa, nikanywa, nikazaa huyo mtoto wa kwanza.
Ulizaa kwa mganga.
Kwa mganga. Mara ya pili huyu mtoto ndio nikaja hapa kanisani. Mchungaji akawa anaomba, yani kwa naumwa tumbo, yani tumbo likianza kuuma, huwezi kulala usiku. Yani tumbo linauma, linauma, yani unaweza kushangaa sijui kuna moto, sijui kuna nini. Sasa alipoanza kuomba mchungaji, alipoleta mama hapa, mapepo yakaisha. Ule weusi weusi Yani nakwambia mpaka mimi nilishangaa.
Ukaisha. Ukazaa katoto keupe.
Yani kazaa katoto keupe.
Makofi kwa Bwana. Amen.
Yaani mtoto nimemzaa humu humu, yani mpaka sasa hivi ni mzima. Namshukuru Mungu wa mbinguni, aendelee tu kunitendea mema na nyie msichoke, msikate tamaa, Mungu yupo.
Amen.
Yani majaribu tu yapo tu, lakini usichoke. Yani wewe ukiona majaribu tia nguvu tu, yani omba kabisa. Hata kama unaenda shambani omba, hata kama unaendesha baiskeli omba tu, mwambie Mungu nione, Mungu nione.
Amen.
Mungu atakuona, usikate tamaa.
Amina. Yesu ni mwema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa kweli kuhusu mtoto tukaenda kwa waganga kienyeji wala wapi. Lakini nilikuja hapa nilikuwa na matatizo, nafikiri wote mnajua. Baada ya kubeba hii mimba, shetani akasimama kwamba niondoke nayo. Lakini katika madhabahu hili ni shetani kaweza nikapata huyo mtoto.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Yesu ni mwema. Amina. Muje huku na watoto wenu, nataka tuwaombee sasa. Muje huku na wote mlikuwa na watoto wenu, njooni huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nafikiri mimi tatizo langu mlikuwa mnaniona kila siku nilikuwa naanguka humu kwa ajili ya hii mimba ya huyu mtoto.
Ndio.
Nilikuwa nimefungwa, sijui nilikuwa nimefungwa nisizae. Mtoto wangu wa mwisho sasa hivi ana miaka 11, anasoma darasa
Mtoto Mwisho ana miaka 11 anasoma darasa la 5. Shetani akasema huzai tena.
Lakini kwa uwezo wa Mungu nikabeba mimba nikamzaa huyu mtoto.
Ukamzaa huyo hapa. Ulikunywa dawa na dawa?
Sikunywa dawa.
Miaka 10 na kitu shetani amefunga. Wewe miaka 2 tu unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni miaka 20 lazima unazaa kwa jina la Yesu. Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuniweka hapa mahali hapa.
Amen. Mungu akubariki sana. Wewe? Amina. Wewe kunywa dawa. Huyu ni wangapi? Wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza walimula nyama. Walipomula nyama wakasema na huyu analiwa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tukasema wa hapa waliwagi nyama, hatimaye akazaliwa. Mpe Yesu makofi. Amen. Haleluya. Shetani huwa anakula watoto. Mimi tunakwambia shetani huwa anakula nini? Watoto. Unashangaa unapata mimba zinaharibika, unapata mimba zinatoka, unapata mimba zinatoka. Kumbe ni kazi ya shetani, anakuwa anakula anakula. Amen. Nakwambia iliyotoka ni ya mwisho. Wakati wako wa kuzaa na ushuhuda umefika kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Na wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Shika sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi sikuenda kwa mganga. Nilibeba mimba. Lakini nilipobeba mimba ikawa misukosuko.
Mimba ikawa misukosuko.
Mara miguu inavimba, mara sijielewi, yani nipo nipo tu. Nikaenda kliniki kupima. Mimba ya miezi 7. Lakini nilipoenda hospitalini wananiambia kwamba mtoto hayumo tumboni.
Wakapima hospitalini kwenye ile nini ya kupimia, daktari anaona utumbo tu unacheza hivi na maini, mtoto hayumo. Wewe umeshaona maneno hayo? Shetani ana mambo magumu. Ikawaje sasa?
Nikasema Mungu ni mwema. Nikaendelea hivyo hivyo kwenda kliniki. Ilibidi niwe naenda kila mwezi maana walikuwa hawana uhakika na mimi. Nikarudi kwa tena kupima. Wakaniambia mtoto ni giza.
Ni giza.
Huoni mtoto. Nikarudi nyumbani kumwambia mchungaji, wameniambia hakuna mtoto na wamesema damu sina. Sijui itakuwaje. Mchungaji akanipa moyo akaniambia hivi, aliyetoka ni wa kwao, wa kwetu yupo.
Amina.
Mimba ya miezi 9 nikaenda kupima. Nesa ananiulizaje unajifungua lini? Nikamwambia mwezi wa 11. Ananiambia mwezi wa 11 na kati mtoto hayumo tumboni.
Mwezi wa 11 mtoto hayumo.
Utajifungua lini?
Sasa wakati wanapima tumbo halipo.
Tumbo kubwa tu.
Kubwa tu. Ile wakiangalia ndani ni upepo.
Hamna mtoto.
Hebu mfungue tumuone huyu alikuwa na hama huyu. Muone labda hapa anaweza kuwa mtoto hewa, unajua? Kama alianza kuwa hewa tumboni, shetani anaweza kaleta hewa tena hapa eti. Ila huyu sio hewa. Eti. Wakasema hayumo, wamempeleka wapi sasa?
Mimi hata sijui. Lakini nilipoendelea hivyo
Wewe walikuhamisha wakakupeleka wapi? Kanakodoa.
Nilipoendelea hivyo hivyo maombi. Nikasema sasa mtoto amefungwa, atatokaje sasa na mimba ya miezi 9 naenda kujifungua. Nitajifungua nini? Nikakaa hapo, tulikuwa nakaa na mawazo mawazo, lakini Mungu najisikia moyoni nasema hivi, yani mtoto yumo.
Ndio.
Yumo tu nitajifungua.
Ndio.
Sasa nikajifikiria huyu mtoto amefungwa mikono, amefungwa wapi? Nikasema jibu nitalipata nitakapojifungua. Nikaenda hospitalini kujifungua. Nikakuta wamo wengi sana mle odini, hadi watu wametandika chini. Na mimi nikafika nikatandika chini. Nimekaa, nimekaa, nimekaa. Yaani najifikiria, yani moyoni nasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nilipopanda kitandani nikasukuma, yani sikujua mtoto huyu alisukumwaje. Yaani nishangaa tu nina mtoto. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa nikajifikiria huyu mtoto nimemsukuma alikuwa amefungwa sehemu gani? Nilipokuja kumwangalia vizuri, kweli mtoto ana alama za kufungwa mpaka sasa anazo.
Anazo.
Mikononi, yani kuna kamba. Hapa mkononi na hapa mkononi.
Hapa amefungwa kamba.
Alikuwa amefungwa kamba Na mpaka sasa anazo.
za kichawi.
Labda kama mnataka mshuhudie, muangalieni anazo alama.
Hizo hapa. Hizo hapa. Shetani amefunga tumboni. Sio kila anaweza kwa operation kwamba ni sawa sawa. Shetani kwa ameandika mauti ya kuzaa kwa operation tukaipangua kwa jina la Yesu. Hakuna kwetu kuzaa kwa operation. Amen. Sasa mtoto daktari amethibitisha kwamba mtoto yuko tumboni ni giza, alafu anazaa mtoto amefungwa, ana alama za kufungwa. Mpaka sasa hivi ukiona kwenye mkono hapa kuna alama hizi.
Zote mikono.
Mikono yote miwili ina alama. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Unaona haya mambo? Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Yesu, nani?
Basi Mungu ni mwema, namshukuru Mungu maana amenipigania.
Amina. Amina. Hey. Kamenipaka mafuta. Amen. Karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu amenipa zawadi hii bila kwenda kwa mganga. Ni maombi ya Mwenyezi Mungu.
Amina. Mungu amempa zawadi, hajaenda kwa mganga wa kienyeji. Amen. Kuna mwingine nimemwona yuko wapi? Yule yuko wapi?
Amefuatilia simu,
Amepoteza simu. Basi atatukuta na yeye atasimama na mtoto wake. Amen. Baba wa mbinguni, nawabariki watoto hawa na waungamanisha na damu ya Yesu Kristo. Ni wewe Mungu ulijua wamekaaje tumboni, ni wewe Mungu jinsi ulivyoweka katika matumbo ya mama zao. Kwa nguvu ya uweza wako, kwa hifadhi, kwa watunze, na ile nguvu ya ushindi mkuu uliowapa wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, hiyo nguvu ndio ikaendelee kuwapa ushindi mkuu wa kuwashinda watesi na maadui zao kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa walishinda tumboni, na hapa duniani wakashinde, na ukawajaze nguvu kama ya Samsoni dhidi ya Wafilisti, ndivyo Mungu kawainua na kuwatetea katika jina la Yesu Kristo. Wakinge na magonjwa yote, wakinge na uharibifu wote, wakinge na kila aina ya mabaya yaliyokusudiwa juu yao ya aina yote ya dunia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iwalinde, damu ya Yesu iwafunike, damu ya Yesu iwatamie kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.